The V O B.
Shangazi, Waswahili wanasema damu ni nzito kuliko maji, na hii ina maana kubwa sana kwangu. Katika maisha yangu naishi na mioyo hii
Miwili.
miwili. Ukiacha moyo ninaoishi nao ndani ya mwili wangu, moyo ambao unanisaidia kusukuma damu, basi moyo wangu wa pili ni kakaangu Mzuzu. Nampenda sana kakaangu, tena sana. Leo kuna tukio nimeliona kwa macho yangu akilifanya kaka, limeumiza sana nafsi yangu.
Tukio gani?
Shangazi, nimeshuhudia mwenyewe kakaangu akijiridhisha kimapenzi kwa kutumia mkono wake na sabuni.
Kishafikia hatua hiyo?
Mimi nilikuwa naomba shangazi yangu,
Kama lipi?
naomba kwa sababu wewe ndo baba kwetu sisi, mwenye mamlaka na sisi. Nilikuwa naomba tumtafutie mchumba kaka oe.
Wazo lako ni sahihi kabisa. Yaani hata mimi pia sikulifikiria hilo. Wazo ulifikiria wewe ni wazo zuri sana. Yaani hata mimi mwenyewe sikuwa na wazo hilo. Lakini mradi umelifikiria hilo swala, mimi nakuunga mkono. Maana ameshakuwa yule, na yeye ana hisia kama wenzie. Kwa hiyo tukimpatia mke, atakaa na mke wake basi.
Nitafurahi sana shangazi, kwa sababu mi naamini hali aliyokuwa nayo yeye ni ya kibinadamu tu. Wapo watu wengi sana wenye hali kama ya kwake, lakini bado wana familia zao, wameoa na wanaishi kwa furaha.
Ni kweli hilo swala.
Nafurahi kusikia hivyo shangazi. Sawa, mimi nipo ndani.
Haya, sawa. Huyo mtoto kakua. Yaani haya mawazo mimi wala sikuwa nayo kabisa. Lakini kamkuta kakake akifanya hilo jambo. Yaani hilo jambo ni hatari sana. Lakini mradi kaamua tumtafutie mke, mimi nitafanya juu chini mpaka mwanangu anaoa. Kilema sio ugonjwa. Wangapi vipofu wana familia zao, wanastarehe na wake zao, lakini mwanangu mimi angekuwa mzima yule, wala yote asingetokea. Lakini wapi, Mwenyezi Mungu ndo kaamua awe hivyo. Mimi kama shangazi yake nikishirikiana na yeye tutamtafutia mke ataoa, naye atafurahi kama wenzie. Yeye ni mtu mzima na hisia.
Kaka, nisubiri dakika 2.
Sawa.
Samahani Zai. Najua nisingelikusimamisha sasa hivi ungekuwa umefika mbali. Unajua macho kazi yake ni kuona, lakini tatizo lipo kwenye moyo. Moyo ambao unapenda kilicho chake na kisicho chake. Hapa nazungumzia kuhusu kakaangu Mzuzu. Unajua kakaangu ameshakuwa mtu mzima na kuna baadhi ya mambo siwezi kuyafanya mimi wala shangazi. Anahitaji kupata mwenza ambaye ana uwezo wa kumliwaza na kumwenzi kwenye kila kitu. Nikiangalia mdogo wako tayari ameshakuwa pia. Ningependa mdogo wako olewe na kakaangu.
Isa, hebu muangalie kwanza mdogo wangu. Geuka tena muangalie. Hivi unadhani yule kaka yako anaweza kumuoa mdogo wangu mimi kweli? Na isitoshe, bora hata angekuwa mzima, vile mlemavu vile.
Nakwambia tena, sisi binadamu tupo kama roboti, kila kiungo kinategemeana.
Isa, pale alipo mdogo wangu nilivyomuona, wameshatokea wachumba zaidi ya 7 na wenye pesa zao, ila wote amewakatalia, akiwemo yule bosi wa pale Temeke mwisho wa garage, Mesha Kimoga wa kambi, pamoja na pesa zake zote, lakini amemkataa. Unadhani anaweza akamkubali kakaako?
Najua ua ni jani lililopewa thamani nzuri sana, lakini likinyauka haina thamani yoyote. Ndio jinsi tulivyoumbwa binadamu. Sikatai kakaangu mimi ana mapungufu, lakini hakuna binadamu aliyekosa mapungufu. Hakuna mkamilifu. Naomba penye nia pana njia. Fikisha salamu zangu kwa mdogo wako.
Tegemea jibu baya na la aibu. Sidhani kama atatoa jibu zuri. Ila tu ninachokuomba, sikukupa hayo majibu, usije na yule kaka yako, maana akisikia atajisikia vibaya mno. Bora tu tuwe mimi na wewe. Sawa?
Tuondoke.
Isa, ulikuwa unaongea na nani? Na ulikuwa unaongea nini?
Wewe usijali kaka, nitakueleza kila kitu.
Isa, unaona nificha mpaka mimi kaka yako?
Kaka, usiwe na haraka, nitakwambia kila kitu.
Sawa. Lakini usije ukaniuza, sawa?
Twende bwana kakaangu, siwezi nikafanya kitu kama hicho.
Sawa.
Tamara mdogo wangu, unakumbuka tulikuwa tunatoka zetu kule?
Nakumbuka.
Alichoniambia pale ni masuala ya kuchekesha matupu.
Niambia na mimi nicheke.
Mimi sikufikiria kama Isa atakuwa ni mpumbavu kiasi kile.
Mpumbavu? Sikuelewi dada unamaanisha nini yani hapo?
Yaani alichoniitia pale, right, kama ningejua wanane singeenda kumsikiliza. Na ndo maana sikutaka kukwambia pale. Nilijua kinachofuata pale ni aibu tu.
Hebu niambie hayo maneno.
Kwamba yule kaka yake Mzuzu anakuhitaji wewe mume wake wa ndoa.
Damu kubwa kweli?
Mimi sina matani na wewe mdogo wangu.
Damu kubwa? Yaani upo serious?
Narudia tena, sina matani na wewe.
Yaani hapa nilipo damu kubwa. Hata siamini hapa nilipo. Yaani nimefurahi kusikia hivyo. Unajua kufurahi? Yaani sijui, yaani nashindwa jinsi gani ya kuongea. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Na imani Mungu ndo kila kitu. Ombi langu nahisi nimefanikishwa.
Hivi wewe Tamara una akili kweli wewe mdogo wangu? Hivi wanaume wale wote wenye pesa zao umewakataa, leo uje kumkubali yule mlemavu yule. Atakusaidia nini wewe yule?
Sasa damu kubwa. Jambo la hili kama hilo nitakosa furahi. Yaani nimefurahi na siku yangu ya ndoa sijui itakuwaje. Mwenyezi Mungu we. Asante Mungu. Yaani na imani hitaji langu la moyo linaenda kutimia. Yaani Mzuzu atakuwa mume wangu siamini. Na imani hiyo siku yangu ya ndoa sijui itakuwaje. Na naiombea familia yake dua. Na familia yangu mimi iungane iwe kitu kimoja. Damu kubwa nimefurahi, unajua kufurahi?
Wewe Tamara wewe. Hivi Tamara wewe kunijibu mimi leo maneno hayo? Makubwa.
Asante Mwenyezi Mungu. Asante sana. Na imani ombi langu limefanikiwa. Nimefurahi sana. Na imani Mzuzu atakuwa mume wangu. Yaani siamini. Na pia naiombea dua familia ya Isa na familia ya kwangu iwe kitu kimoja. Na nitafurahi hiyo siku ya ndoa. Siamini hata kidogo. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kweli nimeamini. Unachokiomba Mwenyezi Mungu lazima afanikishe. Naamini yule ndio atakuwa mume wangu wa pekee.
Shoga yangu nimefika.
Dada, nimekuita. Na kuita kwangu sio kwamba kuna jambo baya. Jambo zuri tu. Yule mwanangu Tamara, si unamjua na yule Zalo acha mali dada yangu.
Nawafahamu.
Tamara kuna kitu ameniambia. Na mimi nikamwambia kabisa hicho wala usijali. Huyo unalisia ambaye anamuita shangazi Mzuzu na mwenzie Isa. Mimi yule shangazi yao rafiki yangu kindakindaki. Nitamwita hapa nije kuongea naye. Inamaanisha hivi kwamba Mzuzu anataka kumchumbia mwanangu mtoto wa marehemu dada yangu Tamara. Yaani wale wamekutana na Isa ambaye ni mwanao.
Ndio.
Akaja akamwambia Zai kwamba mimi nataka nimchumbie mdogo wako Tamara kupitia kwa kakaangu Mzuzu. Kwa hiyo Tamara akaja akanifikishia maneno. Nikamwambia sawa, kwani Mzuzu mwanadamu pia na yeye kupata mume, kupata mke sio mbaya. Tamara amekubali 100%.
We. Tamara amekubali kabisa.
Tamara amekubali 100%.
Mungu we. Yaani nilikuwa nafikiria mimi yule mwanangu nitamtafutia mchumba gani atakayemkubali. Lakini right mwenyewe amekubali. Nashukuru kwa Mungu.
Hayo dada, mambo ya Mungu, mwachie Mungu mwenyewe. Na hiyo ndio riziki yake. Ndio maana Isa aliona, akaona hapa ndio pa kumchagulia kaka yake. Akampenda, akamwambia, na Tamara amekubali. Na mwenyewe ndio chaguo lake. Kwa hiyo ndoa shaka dada. Dada, au nianze kupiga vigelegele?
Ukianza kupiga vigelegele sasa hivi watu watabana, alafu shughuli inaishia kati.
Oho.
Yaani mimi nataka siku hiyo we bwana we, lakini hapana, kaambia maji sana kuyanywe Tumwachie Mungu.
kabisa.
Ninapokuambia kwanza, mimi nashukuru
sana dada.
Nashukuru, yani mwanangu anasumbuka na hali kama ile. Si unajua udhaifu wake macho haoni Kwa hiyo akipata mwenzie na yeye kidogo anafarijika,
sana, naelewa kabisa. tena faraja kubwa kabisa.
Kwa hiyo mmepanga vipi?
Mimi cha kupanga sasa kwangu hakuna shida, ila Tamara naye bado ana ndugu zake wengine, nitawaambia, tutamwambia bwana Mzuzu alete barua.
Fadhali.
Ehe, akileta barua mambo hapo sasa anaendelea na mke wake anachukua.
Yaani fanya hima hilo swala.
Wala usijali. Au nataka kuanza kulegele sasa hizi.
Umenielewa? Ah, sasa hivi watu watajua.
Umeona eh?
Alafu anaweza kabana.
Sawa sawa.
Si tukakosa mke.
Basi na wasiwasi dadangu.
Mambo yote nakuachia wewe.
Ondoa.
Sasa ole wako. Hili swala likidoda wewe hapo.
Kwangu akifeli kitu.
Mimi nakuelewa.
Umenielewa vizuri? Hilo lazima Mzuzu anachukua mke wake. Yaani pale kwa Kikoba kwa Mama Hussein lazima nikawaambie mchango wa safari, yani wa safari wanipe mimi kwanza nipate kufanya sherehe ya mwanangu. Si unajua Tamara mamake kafa kaniachia. Yuko yeye na Zai dada yake.
Lakini unajua hela ya kikundi sio ufanye shughuli utakuja kudaiwa. Chukua pesa ile afu fanyia biashara.
Biashara nitafanya na shule lazima. Kwa sababu Mzuzu kuja kumwoa mwanangu sio jambo dogo, ni kubwa na watu watashangaa.
Yaani mimi naona hiyo siku sitakuwa.
Wewe acha tu.
Lakini saa mkambia maji hayanywi. Ukikabia sana Ile swala uitimie.
sana. Umeelewa?
Isa mdogo wangu. Sijui nifanye nini niishi vizuri na walimwengu. Yaani mpaka hapa nilipo sijui ni upande wapi mgomba unusuriki kuliwa na komba. Hivi mimi kwa hali nilionayo kweli wakuja kunishambulia kama mvamizi aliyevamia mzinga wa nyuki na nyuki kupata ghadhabu na kuanza kumfukuza. Na mtu kanizalilisha sana leo. Alafu sijui tatizo nini. Kwa ugomvi umeanzia wapi? Nilikuwa pale chini ya mti mimi na Akili tunapiga stori zetu tu, na Akili akiniimbia nyimbo zake za uongo na kweli. Mara nilisikia kimya kutoka kwa Akili. Nimemuuliza Akili, mbona uko kimya? Kama kuna mgeni. Nilimsikia Zai akipaza sauti. Kwa Akili, nipishe nina maongezi na Mzuzu. Hapa namzungumzia Zai. Zai dada yake na Tamara.
Kwa Zai amekutukana?
Hapo ndipo nilipopata mimi mshangao. Tena akuacha chochote. Ameniambia nikome mimi, ukome wewe, akome shangazi na familia yetu kwa ujumla, bila kumsahau babu yetu Mzee Saidi Mbwela. Hivi kwa hali nilionayo mimi, yawezekana kweli nikapata mwanamke wa kumuoa? Ni mwanamke gani atanikubali mtu kama mimi? Nachoelewa mimi, Ulemavu ukikute ukiwa upo ndani ya ndoa na sio tukina nje ya ndoa, sababu wengi kwa wanadamu tumekuwa watu wa kubagua.
Samahani sana kaka.
Kwa wewe ndio uliyenitukana au ndio uliyemtuma Zai?
Sikumtuma Zai aje kukutukana. Kumbe nilikuwa sipo sahihi. Nilifikiri uzuri ule aliokuwa nao Zai, basi hata tabia yake itakuwa nzuri pia. Atakuwa mtu mwenye adabu na taazima. Kumbe nilikosea.
Nisikilize mimi. Zai ni chui aliyejivisha ngozi ya kondoo. Usijaribu kumsogelea, atakujeruhi. Hivi mimi wa kutukana na Zai kweli?
Mimi na shangazi tulikaa. Unatambua kwa nakupenda sana na sitaki upate tabu kwenye jambo lolote. Nilijaribu kumshauri shangazi tukutafutie mchumba ili uoe.
Isa, kumbe wewe na shangazi ndio sababu ya mimi kupoga matusi. Mimi niliwaambia lini kama nataka nioe? Umri wa kuoa mimi nilifikia muda tu, ila hadhi yangu haipaswi mimi niwe na mke. Alafu kikubwa zaidi, kijiwe gani ambacho nishawahi kupita mimi kupiga na kusikiliza story ambacho hakuna mtu aliyetokea na kumshusha Tamara? Kila mtu umuongelea Tamara kwa uzuri alionao. Isitoshe, umekuja matajiri wengi wenye pesa zao kila Tamara, lakini Tamara aliwakatalia. Hivi leo alikubali mimi pangu pakavutia mchuzi, sembe la gaa, tumebadilisha mboga bamia.
Lakini kaka, wewe ushakuwa mkubwa, ushakuwa mtu mzima. Huu ni muda wako wewe kuoa bana.
Wanasema tajiri halali na njaa, ila atachelewa tu kula. Mimi sitaki kuoa, na nikitoka hapa nitakwenda huko huko kwa kina Tamara, afu nikamwambie atafute mume sahihi wa kumuoa na sio mimi. Sitaweza kumlisha na sitaweza kumvisha.
Odi. Mama.
Oh. Ah, Isa. Karibu.
Ah, asante, asante.
Karibu sana.
Asante mamangu.
Za nyumbani baba?
Nyumbani salama, lakini pia si salama.
Kwa nini?
Unajua mama, Mzuzu ni kakaangu.
Najua hilo.
Lakini ukiacha kuwa kaka, pia Mzuzu ni zaidi ya profesa kwangu. Kwenye pointi hiyo namaanisha kuwa ananifundisha vitu vingi sana kuhusu maisha. Jinsi ya kuishi na watu. Watu wanahitaji nini? Muungwana yuko vipi? Lakini kuna kitu mimi leo kimenitatiza sana. Tena sana. Mimi toka naipata akili yangu sijawahi kuona Mzuzu akigombana na mtu wala akimtolea kauli chafu mtu.
Sawa sawa, hujakosea mwanangu.
Na hiyo sasa ndo maana halisi ya uungwana. Lakini alichokifanya mwanao Zai Sijapenda, sio ungwana kabisa. Kabisa.
Zai huyu wa kwangu amefanya nini tena?
Unajua, awali nilidhania Zai ni msichana mwenye taazima na mtaratibu sana kwa muonekano. Sikumjua kiundani. Nikaamua nimfikishie taarifa zilizo njema kwa vile nahitaji Tamara awe shemeji yangu mimi.
Ni kweli.
Alichokifanya, ameenda kumtukana kakaangu, na sio kakaangu tu, amenitukana mimi na familia yetu nzima. Sijapenda kabisa mamangu.
Basi mwanangu Isa, wewe ondoa wasiwasi katika nafsi yako na wala usiumie. Mimi nitajua Zai nitaongea naye nini. Sawa. Na hilo la Tamara na kuhusu Mzuzu liko pale pale. Ondoeni hofu kabisa. Matusi yake yeye hayawezi sisi kututoboa ngozi. Sawa Isa?
Lakini niseme tu, namshukuru Mungu. Nilikaa chini na kakaangu nikamwomba radhi na amenisamehe kwa sababu nilimkosea. Ili swala sikumweka wazi, nilimficha. Na ili jambo alitakiwa ajue kupitia mimi, kwa sababu mimi ndo damu yake, mimi ndio mdogo wake. Lakini kinachoniuma mimi katika moyo, amekuja kulisikia hili jambo kupitia mtu mwingine, na huyu mtu alompelekea hii taarifa hajampelekea kwa wema. Imeniumiza sana mamangu.
Basi na mimi nashukuru kwa hilo. Kama wenyewe kwa wenyewe ndugu mmesameheana, haina shida. Mimi nashukuru mwe na upendo kama huo.
Kwa hiyo acha mimi niwahi nyumbani, maana kakaangu yuko mwenyewe.
Haya bwana, msalimie Mzuzu, msalimie na shangazi yako. Sawa Isa, karibu.
Asante.
First time kwanza nashukuru umeitikia wito wangu. Unajua ati katika wasichana katika nchi yetu ya mtaa 10 we namba 0. Yani kama sura kule chuoni kwetu wanaitaga alifu, we bismillah. Unaelewa hilo? Mimi lengo la kukuita hapa kwamba nataka nikwambie ukweli uliojificha ndani ya moyo wangu. Nakupenda. Tena nakuahidi utakaponikubalia ombi langu, kama hujapata gari moja kati ya nayokutajia, utanichinja kwa kutumia hata panga, shoka, whatever. Hama au lodhi lodhi au Lamborghini au BMW, mojawapo lazima nikupatie. Alafu kama ukinikatalia nitakuona hauna akili. Unajua kwa nini? Mimi kila siku ikifika usiku wale mastaa unaojua wewe wale wakina Wema Sepetu, wakina nani Kajala Masanja, wakina Ante Zakieli, na chat nao usiku kwenye WhatsApp naongea nao. Yaani kama ningekuwepo na ile tambo langu hapa ningekuonesha video call. Yaani aliyenimalizia chaji ni yule mwanae Paula Kajala. Paula Kajala kwale. Nani huyu? Mwanae nani Kajala? Ndio Paula Kajala anaitwa nani? Nani huyu? Jina lake limenitoka. Huyu ndo kanimalizia chaji, ndio maana simu nimeacha nyumbani chaji. Alafu ukinikatalia nitakuona una akili. Kwa maana huyo mnamuita mrembo katika nchi yetu hii ya mtaa, kesho tu anaolewa na Mzuzu. Embe.
Tamara ninayemjua mimi?
Tamara huyo huyo, the African princess.
Tamara ninayemjua mimi mrembo wa mtaa huu aolewe na Mzuzu kipofu? Haiwezekani.
Kwa unakataa? Wewe ndio unakataa. Afu mimi ndo nilikuwa mshenga, nimepeleka barua mwenyewe kwa mimi shahidi, shahidi wa hali ya juu. Kwa naelewa kila kitu A mpaka Z.
Hivi una akili kweli?
Mimi akili ninayo.
Akili zako timamu kabisa?
Eh.
Yaani wewe akili zako zipo kama sketi. Juu kupo wazi na chini kupo wazi. Afadhali kidogo juu kumebana.
Unanitukana.
Sio kama nakutukana.
Haina shida. Kesho tu utakuja kujionea kwa macho yako.
Hapana. Hapana. Hainiingia akilini hata kidogo. Tamara ninayemjua mimi. Na kama kweli Tamara ataolewa na Mzuzu, basi mimi nitakukubalia wewe.
Kweli?
Na sitohitaji shilingi 10 yako hata yani hata serusi.
Ai. Hilo limeisha. Kama hivyo limepita hilo. Ila kumbuka hiyo ahadi unaiweka. Ukiivunja nitakuendea hata ngende. Basi hamna shida. Hamna shida katika hilo. Imeisha. Tutaona.
Haya poa.
Haya, inshallah namuomba shahidi upande anayeoa
Tupo.
Isa Mzuzu. Naomba kidogo tupe subira.
Sio
Hapana, nenda huyu shahidi. Ina subira jamaa inshallah. Tuwe tulivu kidogo inshallah. Alhamdulillah, majibu mazuri inshallah. Sasa Bwana Muhammad Mzuzu, naomba umpe mkono Bwana Juma Mesha.
Ila kaubani tu baba.
Mpe mkono Bwana Mesha. Haya, inshallah mtanifuatisha kile ambacho mimi ninachozungumza, sawa sawa eh? Sema inshallah.
Inshallah.
Haya. Bwana Juma Mesha akisema naam.
Naam.
Na kuozesha binti yangu.
Na kuozesha binti yangu Tamara binti Hamza Kwa mahali mliokubaliana.
Tamara binti Hamza. kwa mahali mliokubaliana. Bwana Muhammad bin Mzuzu sema naam.
Naam.
Nimekubali.
Nimekubali.
Kumuoa.
Kumuoa Tamara Binti Hamza.
Tamara binti Hamza. Kwa mahali tuliyokubaliana.
Kwa mahali
Sema nimekuozesha.
Nimekuozesha.
Sema nimemuoa.
Nimemuoa.
Nitamwamrisha mema. Naomba umwamrishe mema.
Naomba umwamrishe mema Na kumkataza mabaya.
na kumkataza mabaya.
Mwenyewe poa tu kila hatua dua.
Nitamwamrisha mema na kumkataza mabaya.
Na kumkataza mabaya.
Some Ikhlasi moja inshallah. Bismillahirrahmanirrahim.
Bibi harusi namuoa mwenyewe. Nambeba mwenyewe.
Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli. Al-Fatiha. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim.
Amin.
Wa tub alaina ya man innaka antat tawwabur rahim.
Amin.
Anta salam.
Amin.
Anta salam.
Amin.
Allahumma anta salam.
Amin.
Allahumma ajirna minan nar salimin.
Amin.
Allahumma ajirna minan nar salimin.
Amin.
Subhanaka ila alamtana.
Amin.
Subhanaka ila alamtana.
Amin.
Bifadli subhanaka rabbil amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.
Oh, sheba.
Samahani,
Nambeba mwenyewe bibi harusi. Oh, sheba.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Kwa Mama kidogo mtulie, mama kidogo, naomba mtulie kidogo, tafadhali kidogo. Tulie kidogo. Haya, jamani, sisi kama vijana wa Kiislamu leo hii ndugu yetu hapa ameingia katika dini, kheri kubwa amepata inshallah. Hivyo basi na sisi ambao vijana tusiobahatika kuoa, basi inshallah Mungu atufanyie pesa sisi tuoe.
Mimi kesho.
Tukizinizini Mungu apendi. Sawa sawa, hakika tusikurudie zina. Kwa hiyo huyu leo ndugu yetu anapokea nusu ya dini. Tumpongeze inshallah, tuje hapa tumpe mikono inshallah, aende akachukue boma lake bismillah inshallah.
Oh, Sheba.
Mtupe mkono.
Oh, Sheba.
Tumpe mkono inshallah, tumpe mkono inshallah.
Ayo, umepata jiko zuri.
Mzuzu. Jembe langu hilo.
Inshallah mnaweza mkaingia hapo mkachukua mke wenu inshallah. Cheti nitaleta inshallah baada ya siku mbili, sawa?
Oh, Sheba.
Yangu shukrani sana.
Wa, kuna lika hapa? Kupiga kelele hakuna. Oh, Sheba.
Malika ole
Wa, chukueni mwanetu tuondoke naye. Shakusha sasa hivi.
Alhamdulillah.
Wa, fanya haraka kwa ndani tuondoke kumekucha.
Oa wewe bwana, piga kelele mzee, mbona hivyo?
Wa, wewe ndugu yangu kaoa, unajua kaoa ndugu yangu.
Ndugu yako mbona hawaoi ndugu yangu?
Wewe asha mimi.
Dudu dudu. Hamna hata ubwabwa ndugu yangu.
Wa, wewe nataka mke, wewe nataka uoe.
Toka naye.
Wa, tokeni basi, na mke tu, tuondoke. Hata huko hakuna. Kurudi nyumbani kutembea. Kuolewa kule. Ameba wewe mtu wangu. Ah, kuonana, hajaliwa. Ayo,
Oa, nambeba mwenyewe babu.
wa, wewe kumbe wanabeba wote.
Kunja kanzu, mkunje kanzu.
Wa, wewe kaza sasa, nyumba.
Mkunje kanzu. Tutamwibia ngoma, sisi tutamwibia goma lenyewe kilema.
Haya yako wewe wakuja tena.
Oa goma lenyewe kilema. Viatu una? Oa mchukue viatu. Viatu.
Viatu na viatu.
Kidogo.
Haya bwana.
Kwaheri baba na mama.
Ah, kuonana majaliwa.
Viatu.
Mtoto mzuri bwana.
Oa leta viatu. Leta viatu mwanangu, leta viatu.
Haya zuka, zuka, eke zuka, cheke zuka, eke zuka, cheke zuka, cheke zuka, cheke zuka, cheke zuka, cheke zuka, zuka, cheke zuka.
Wewe baba mkwe, hiyo tabia gani? Mtoto mzuri kwenda kumpa muuni.
Zuka, zuka.
Wewe baba mkwe, hiyo tabia. Tulia, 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 tulia.
Tamara mke wangu, najisikia furaha sana na faraja iliyo ndani ya moyo wangu kwa kulitamka neno mke wangu. Sijategemea kama itafika siku moja nikaja kulitamka neno kama hili, neno mke wangu, kihalali kabisa. Lakini leo natamka Tamara mke wangu, karibu kwenye familia yetu, tena karibu kwenye ndoa yako.
Mume wangu, naamini wewe ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na pia wewe ni hitaji la moyo wangu, na hata siku nilosikia wewe ndo Unataka kunioa. Nilifurahi sana. Mzuzu, nakupenda sana.
Ila na kitu kimoja kwanza ningependa nikuulize. Kipi kilichokusukuma na kukufanya ukubali kuolewa na mimi hali ya kuwa mimi ni mpofu? Sitaweza kukusaidia kwa lolote. Sitaweza kukulisha, sitaweza kukuvisha. Ikiwa mimi mwenyewe namtegemea shangazi na mdogo wangu Isa ndio wananiendesha kwenye maisha haya. Kilichokusukuma ni kitu gani mpaka ukubali kuolewa na mimi?
Mzuzu, mume wangu, naamini Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio alopanga. Na pia wewe ndio hitaji la moyo wangu. Japokuwa siku ya kwanza kusikia kwamba Mzuzu ndo anataka kunioa sijaamini.
Hapo ndo unaponichanganya mimi. Kwa sababu matatizo nilionayo ya kutokuona, lakini si kwamba nilikuwa siyasikia yanayoendelea. Kwa kuhadisiwa tunawahi kusikia kwamba umekataa wanaume wengi wenye pesa zao, lakini mdogo wangu Isa aliponifikishia hizi habari ya kuwa wewe umekubali kuolewa na mimi, pasi na mimi mwenyewe kusema kuwa nataka nikuoe wewe, mimi najua nitampata mchakavu mwenzangu. Kwa matamshi tu ya watu yanavyoonyesha, Tamara ni mwanamke mmoja mzuri sana. Hilo ndio linalonichanganya. Lakini kwa sababu umeamua kama unavyosema, moyo wako ndio uliokusukuma mwenyewe bali kuolewa na mimi. Kwa hiyo naamini na mimi kama si mzizi wala si ilizi. Cha kuwaambia tu kwa wapambe, penzi letu haliwezi. Karibu sana kwenye familia yetu. Na kuahidi Tamara, nitakupenda, nitakuthamini, nitakulinda. Naomba uniamini.
Kwa hilo ondoa hofu. Nitakuamini. Na pia na mimi naomba uniamini.
Mashallah. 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 Nafurahi sana kusikia maneno yako mazuri. Maneno ambayo hata kama kungekuwa na pango la nyoka liwe maka, naamini tu angetoka na angejongea hapa tulipo sisi. Sina budi kukupenda, sina budi kukulinda. Japo ni mpofu, nitajitahidi. Haya, unanipikia nini?
Unajua mlango unapenda sana mboga za majani.
Ndio.
Kwa hiyo baba sasa hapo mkono wako wa kushoto utajua kitu gani nakupikia.
Nipapase mkono wangu kushoto?
Eh.
Ah, hiki ni kisamvu.
Najua unapenda mboga za majani mume wangu. Maana leo nimekutumia kisamvu hiki. Labda nikuulize mume wangu. Wewe unapenda kisamvu kwa wali au kwa ugali?
Ah, Wazalamu wanasema ugali wa muhogo ndo mboga yake kisamvu na ndule ndule. Ila mimi sitaki ugali wa muhogo wala ndule ndule.
Kumbe.
Nataka mbayene.
Waacha.
Yaani ubwabwa.
Basi usijali mume wangu.
Karibu sana mwanangu. Karibu, jisikie uko nyumbani.
Asante mama.
Yaani ujisikie kama uko nyumbani. Umenielewa? Najua utasikia maneno mengi kwa watu. Kwa nini Tamara umeolewa na kipofu? Lakini hamna. Mungu ndio riziki aliyokuandikia uolewe na kipofu.
Na yeye pia vile vile ni binadamu kama binadamu wengine. Wako wengi wenye hali kama ile na wameoa, wana familia. Kwa hiyo mwanangu, sijisikie unyonge. Ukiwa na shida na chochote kile, naomba uniambie. Nikiwa na uwezo nacho basi nitakupatia.
Asante sana mama. Na halafu nikuondoe hofu. Sitojali maneno ya watu wala nini. Kwa sababu Mzuzu ni taji la moyo wangu na ameshakuwa mume wangu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Na pia mama, usijali kwa hayo yote hayo.
Basi mimi naomba ujisikie kama uko nyumbani. Najua na mimi nimeongeza familia. Baada ya kuwa na watoto wawili, sasa hivi nina watoto watatu. Wawili wa kiume na mmoja wa kike. Utanisaidia masuala ya jikoni. Haya, mimi sina mengi. Usia wangu ndio huo tu.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Kweli kuolewa ni bahati, na mimi bahati hii nimeipata. Mama, yaani nimefurahi sana kuwa mwanafamilia. Naamini nitaishi vizuri na Mzuzu. Nitampenda, nitampa mahitaji yake yote kama binadamu mwingine.
Basi ndio kama hivyo nilivyokuambia mwanangu.
Sawa mama, ondoa hofu. Basi subiri nikafanye maandalizi ya chakula.
Haya sawa. Haya haya. Nimepata msaidizi jamani wa kunisaidia kupika. Mungu. Sikujua mwanangu atapata mke na hali kama ile aliyokuwa nayo. Nilijua yule binti atamkataa, lakini amemkubali kwa moyo safi, na mimi nitajitahidi kwa kila ninachokitaka, mimi nitajitahidi apate, na sitaki awe mnyonge. Najua atasikia maneno na watu wengi, kwa nini umeolewa na kipofu? Kwa nini hapana. Nataka yote aweke pembeni.
Nilikuwa na hizi nguo.
Ila mke wangu ana tatizo moja na nikushtakia. Yaani wapangaji wa humu ndani kwa kweli humu chooni hawatendei haki kabisa.
Tatizo gani?
Humu chooni kumekuwa kuna harufu mbaya ya kisoda soda. Harufu ambayo mtu yeyote akiingia humu chooni inamuingia tena muingia vibaya sana ndani ya kolomeo lake. Yaani inatoka huku inafika mpaka hapa. Sijui wanatumia vipi kichoo wapangaji wenzetu.
Unajua nini mume wangu? Kila mtu na utumiaji wake wa choo. Na mtu mwingine anaweza akaenda na maji kidogo tu. Kwa hiyo choo kinabaki hivyo hivyo na harufu.
Maana kila nikijitahidi kusafisha.
Ah, tuondoke ndani.
Mume wangu, kuna kitu kinaniumiza kichwa.
Kitu gani tena mke wangu?
Hakuna chengine zaidi ya ndoa yetu. Mume wangu, ili jambo linaniumiza kweli kichwa. Maana kila siku nikiwa mchezoni na wewe, kwa kweli mimi siriziki na wala unifikishi. Hilo tatizo ulikuwa nalo ni la kuzaliwa nalo. Kwa hiyo sitaki dawa za mitishamba wala za hospitali.
Mke wangu, kwa kuwa niliahidi ya kuwa nitakusaidia kwa hali na mali, wacha nipambane na hili. Na nilichokiona kwa sasa cha kukifanya ni kujaribu kumtafuta mtu yoyote tuje tumuongeze pale tu panapohitajika, zipigike dakika 90, 45 apige yeye, 45 nipige mimi, kwa sababu nia yangu usije ukaniacha mke wangu, kwa sababu nakupenda na nilikuahidi kuwa nitakulinda, nitakuthamini, na hapa nataka uoneshe ule uaminifu wako Tamara, kwa kuwa sihitaji mwanamume yoyote auone au auguse mwili wako. Nilikuwa nina pendekezo moja ambalo nataka nikupe, pendekezo ambalo ni gumu sana kulipokea kwa sababu linahitaji moyo, hasa ukiwa na moyo mdogo. Mimi naamini mke wangu ni jasiri sana. Ninachokiomba kutoka kwako ni kulivumilia hili nitakalolisema hapa. Nampendekeza mdogo wangu Isa ndio aifanye hiyo kazi ya kumalizia dakika 45 hizo nilizozianza, au kuanza dakika 45 mimi kumalizia dakika 45 zilizobaki. Au wewe ulikuwa unalionaje hili swala?
Mume wangu, unaamini kweli atakubali?
Tumeweka kiapo mimi na yeye cha kusaidiana kwenye shida na kwenye raha. Kwa hiyo hili isikutie mawazo kabisa. Mimi asikumaliza tatizo au kuna kitu kingine?
Hamna chengine, ndio hicho tu mume wangu.
Basi sawa. Mke wangu, huko ndo kukoza moyo na huko ndo kuvumilia.
Kwa vile mume wangu umeridhika, na mimi nitaridhika. Kwa sababu chochote unachosema wewe ni kwangu ni wangu. Sikupingi kwa neno lolote.
Ah, tuondoke ndani.
Samahani. Uliniahidi nikiwa na shida au tatizo lolote utanisaidia. Mimi na shida. Tuna shida kubwa kwenye ndoa yangu. Na tatizo kubwa analo mume wangu. Samahani sana kwa maneno ambayo nitakayoongea hapa.
Haina shida, ongea tu.
Tukiwepo kwenye tendo la ndoa mama, anifikishi na wala aninizishi. Mama, wewe ni mtu mzima na imani unaweza ukajua dawa ya kumsaidia mume wangu.
Sawa mwanangu, na nilikuahidi kwamba chochote kile utakachokiona kiwe kwako au kiwe kwa mumeo, naomba nifikishie. Mimi ndio kuwasaidieni nyinyi. Sasa leo umeona tatizo kama hilo, wa kukusaidia ni mimi, na nitajitahidi mwanangu. Na hili tatizo wewe ushamwambia mtu?
Hapana, sijamwambia mtu na siwezi kumwambia mtu zaidi yako wewe.
Sawa sawa. Sawa sawa. Na mtoto wa kike anapoolewa, masuala ya ndani hairuhusiwi kuyatoa nje. Swala la ndani inaishia ndani. Ili mradi hujamwambia mtu, basi usio na wasiwasi. Mimi mamako nitakutatulia hilo tatizo.
Sawa mama, nitashukuru sana na nitafurahi. Nampenda sana mume wangu.
Mwanangu, leo jioni tunakula nini?
Yaani hapa mama nawaza nipandishe juu nikaangalie vipande vya kuku.
Sawa, lakini kama nilivyokuambia, hili swala usimwambie mtu yeyote. Ili mradi umeniambia mimi, basi nitafanyia kazi.
Isa mdogo wangu, kinachonifurahisha zaidi kwa upande wako ni pale tu ninapotoa wito wa kukuita wewe na wewe kutokuonesha dharau, kuja kuitikia wito na kusikiliza kile nilichokuitia. Umekuwa ni mtoto ambaye mtiifu sana kwenye familia yetu, mtoto ambaye kadri ninapotoa wito wa kukuita huwa pepesi macho, hufika mara moja na kusikiliza wito. Hii inaonesha kwa jinsi gani unavyonipenda, na ndio maana na mimi siachi kukupenda mdogo wangu wa pekee. Ila mdogo wangu, kaka yako nina tatizo, tatizo ambalo limenipelekea kuninyima raha kwa dakika kadhaa tokea hapa nilipolipokea kutoka kwa huyo mfikwa na tatizo ambaye ni shemeji yako.
Una maana gani?
Hapa na maana kwamba shemeji yako amenipa malalamiko, malalamiko ambayo hata mimi mwenyewe nilikuwa nayaona. Shemeji yako ameniambia kuwa simridhishi na wala simfikishi kwenye swala zima la tendo la ndoa. Kwa hiyo basi amesema kuwa ananipenda, anakupenda na anampenda shangazi kwa ujumla, anatupenda sote na hataki atoke kwenye hii ndoa. Natambua Isa ndio ulinitafutia huyu mke, aliyakuwa mpaka sasa hivi sijui uso wake upoje na wala sijui muonekano wake ukoje. Kwa hiyo kwenye hili tatizo lililotokea, ameniambia tujaribu kumtafuta mtu apate kutusaidia kwenye zile dakika 90 za mchezo. Huyo mtu apige 45, Meneja kupia 45. Aendelee kudumu kwenye ndoa yetu.
Hapana. Kwenye hilo kaka, hapana. Sikuungi mkono kabisa. Hivi anawezaje mtu tofauti na wewe kaka aje kukusaidia katika ndoa yako? Tamara ni mke wako wewe, yule ni halali yako. Mimi sipo tayari kabisa kwa hilo swala, kwa sababu mbona tiba zipo nyingi tu eh? Tiba zipo nyingi tu kakaangu, tunaweza tukaenda hospitali, tunaweza hata miti shamba tukatumia na ukapona, na kazi hiyo ukaifanya wewe mwenyewe.
Nilimwambia shemeji yako kuhusu hilo, alisema hapana, tatizo ulilo nalo ni tatizo la kuzaliwa nalo kutoka mwilini kwako. Kwa hiyo sihitaji tiba yoyote ya kutoka hospitali wala kwenye dawa za mitishamba. Nikamwambia sawa, kwa sababu tuliapa kusaidiana kwa hali na mali. Nilichomwambia kwa nitaifanya hiyo kazi yako tena kwa wakati. Isa, mdogo wangu, kisu kimegonga mfupa, haina haja ya kusikitika zaidi ya kuugulia tu maumivu. Na niliyemchagua mimi aje anifanyie kazi, hakuna mwingine, ni wewe mdogo wangu Isa.
Kaka, unanikosea, unanikosea kakaangu. Hivi mimi nawezaje sasa, nawezaje kulala na shemeji yangu? Tazama, kuna majirani mtaani, kuna watu tunaishi nao. Nitaiweka wapi sura yangu kaka? Ama unataka nisitoke hata chumbani kwangu? Hapana kakaangu.
Kumbuka Isa, uliniambia tunapanda huu mtumbwi na tunaelekea kule ng'ambo. Sasa leo mtumbwi umetoboka, mdogo wangu, unaniambia tupo baharini, kila mtu ajisaidie mwenyewe. Kama siku ni uwa ni nini? Isa, mtoto wa kiume, kaza moyo tena, piga moyo konde, lililopo mbele yako kaka yako ulishinde, sababu sihitaji mtu mwingine yoyote amguse mke wangu.
Kaka, unanipa mtihani mzito. Sijawahi kukupinga hata siku moja kakaangu. Chochote kile ambacho ulichokuwa unachokihitaji wewe mimi nafanya, ili tu kakaangu ufurahi. Sawa, ili ni utimize ule msemo usemao Zobe na Msuwele ni wamoja. Sawa, nitafanya.
Naomba uweke mkono wako juu ya mkono wangu kuashiria ni ishara ya kukubali kile tulichoahidiana na ya kuwa tutageukiana hata siku moja kwenye yale yote tunayoyapanga. Asante sana mdogo wangu, nakuomba kanichukulie maji.
Mke wangu. Tamara. Mbona unalia? Sasa unaweza kufanya ni kitu gani Tamara mke wangu?
Kinachonisababisha ukiwa kwenye tendo la ndoa. Wala unifikiri.
Tamara mke wangu, kuingia nyumba ya machongo haimaanishi na ufumbe jicho ili uwe kama wao. Hapana. Kwenye maisha Mungu kaumba shida na raha. Hii ni shida, haina budi kupambana nayo. Alafu vile vile kwenye swala zima la ndoa kuna zile siku 90 vijana wa kileo kuziita ni siku za hangaiko. Kuna shida nyingi. Utakapomaliza vile vyakula ulivyotunzwa siku ya harusi, utakuwa na dhahma ya kutafuta tena chakula, dhahma ya kutafuta pesa, lakini yote inatakiwa yawe na maandalizi. Kwa kuwa nilishajiandaa kuna hili tena, nimejiandaa kabisa, nikishirikiana na mdogo wangu Isa, nikishirikiana na mama na shangazi yangu, naamini si tatizo kwenye matatizo si tatizo kabisa. Upo uwezekano wa mimi kusaidiwa au kujisaidia mwenyewe, ila kinachotakiwa kiwepo ni ule utawali yangu tu mimi kuwe tayari na lile ambapo napaswa kusaidiwa. Nakupenda sana.
Nakupenda sana mume wangu.
Nyamaza, usilie, usilie. Usilie, usilie. Matatizo ya kawaida. Hiyo ndio hali ya kawaida. Kwa hiyo naomba usilie mke wangu. Hataisha tu.
Sawa mume wangu, ila naombi nakuomba unipe ruhusa niende kwa anti. Najua ni mtu mzima, anaweza akatusaidia.
Sawa Tamara, mke wangu, ulichokifanya unatakiwa wafanye wanawake wote walio kwenye ndoa kuomba ruksa kwa mume wao kwenye kila tendo wanalotaka kwenda kulifanya. Mimi nimekuruhusu, kaongea na shangazi.
Kweli mume wangu?
Nimekuruhusu.
Unanipeleka wapi?
Shule. Nisikilize kwa umakini. Sikia nikwambie. Moyo wangu umechoka. Una maumivu kibao. Navumilia. Na mmeo amenizingua kwa mtaani. Amenibwatiza kama mtoto mdogo. Na nimemwacha, sijui kama atafika mwenyewe nyumbani. Lakini niambie, alichosema mumeo kina ukweli? Una mimba?
Ndiyo.
Na msababishaji ni mimi?
Ndiyo, ni msababishaji wa mimba.
Nakuomba toa hiyo mimba.
Sitoi. Ni ya kwako? Ushawahi kulala na mimi hata siku moja? Hivi nikuulize, ushawahi kuiona rangi ya nguo yangu ya ndani hata siku moja?
Naomba toa hiyo mimba.
Shemeji, siwezi kutoa mimba. Nitoe mimba nishai kulala na wewe? Hii mimba ni ya mume wangu.
Nisikilize kwa makini. Dada yako amesikia kila kitu. Yaani vinavyoongea na wewe, mume wako amebwatuka kila kitu mtaani huko. Na Zai amesikia. Sasa emfikiria Zai kapata hili jambo, tutaishi vipi?
Nisikilize kwa makini. Sijali maneno ya watu wanaongea. Na isitoshe, na hakikisha mume wangu nitamzalia mtoto.